Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wa ashhadu ثم هدى. Wa ashhadu anna Muhammadan khairu khalqillah wa imamu ahli at-tuqa. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad, bila shaka tupo katika musimu wa kheri, tupo katika musimu au season ya kuchuma thawabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akatufundisha kitu kingine, akasema kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Katika hadithi vile vile Bwana Mtume anasema kulu, kuleni chakula chenu, au ilikuja katazo la taakulu bishimal, musitumie mkono wa kushoto katika chakula. Fa inna shaitana yaakulu bishimal, kwa sababu shetani anautumia mkono wake wa kushoto wakati wa kula. Kwa hiyo ukila wewe chakula chako kwa kutumia mkono wa kushoto, unafananisha nafsi yako na shetani. Katika hadithi nyingine alikula bwana mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia mkono wa kushoto. Mtume alipomwona vile akamfundisha mafundisho sahihi mwanadamu anayopaswa kufundishwa, akamwambia kul biyaminik, e bwana, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana kwa jeuri akasema la astati, mi siwezi kula kwa mkono wa kulia. Bwana Mtume akamrudishia akamwambia lastata'at, na wala hutoweza tena kula kwa mkono huo. Maapizo hayo, kama yeye mwana kutoweza tena kula kwa mkono wa kulia. Ma manaahu illa alkibru, hakuna lilomfanya aseme maneno yale akajikataza isipokuwa kiburi, kwa kumrudishia Mtume sala salam maneno yale. Mtume anamwelekeza njia nzuri ya kula chakula, kula kwa mkono wa kulia, usile kwa mkono wa shoto. Yule bwana akamwambia mimi siwezi. Hii inaonyesha mtu anapokataa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kiburi, sio kama yule anayeingia katika maasi. Angalia maasi ya Nabii Adam. Nabii Adam aliasi na ni Ibilisi pia aliasi. Wote hawa walimuasi Mola wao. Ibilisi alimuasi Mwenyezi Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam, na Adam alikula mti alioambiwa asile. Wote walimuasi Allah, lakini mmoja alisamehewa, mmoja akalaaniwa. Kwa sababu kuna tofauti kati ya mwenye kukosa kwa ubinadamu na akajua kwamba amekosa akakubali na akarudi, Na kuna mtu ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu kwa kiburi, na alipoambiwa akasema sina habari, fanya utakachofanya. So mtu anaambiwa kula kwa mkono wa kulia, anasema siwezi. Mtume akamwambia hutoweza tena. Wanasema shurahul hadith, fama rafa'ahu ila fihi, hakuweza tena kunyanyua mkono wake wa kulia katika mdomo wake, lianna Allaha shallaha, kwa sababu Mungu aliuparalyze mkono wake, hakuweza tena. Kwa hiyo angalia ubaya wa kukataa amri kwa jeuri mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo funga yako na utamu wako wa kuftari usikupelekee kuingia katika makosa ambayo yatakuondoshea baraka, furaha ile isitimie. Katika jambo lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jilsatul mutawadha, kasema hivi kwa vitendo vyake. Ulama wanasema jilsatul mutawadha, kaa kitako chenye kuonyesha wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu dhalili wakati wa chakula. Ina maana chakula kina kikao chake. Baada usapiga bismillah, ushakula kwa mkono wako wa kulia, kula, kaa kitako ambacho kitakuwa ni chenye kuonyesha wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu dhalili. Mtume alipewa nyama ya mbuzi siku moja. Alipoletewa nyama ya mbuzi, Bwana Mtume akapiga goti lake chini. Anatuonyesha namna ya kukaa wakati wa kula. Fajutha ala rukbatihi, kapiga goti lake kama vile mtu anavyokaa atahiyat. Goti hili la kushoto akalikalia, akalinyanyua goti la kulia. Kikao hiki. Akamuuliza, ma hadhihi aljilsa, mbona unakaa hivyo Muhammad? Yahudi mmoja akamuuliza Mtume. Bwana Mtume akajibu akamwambia, innama ana abdun ja'alani Allahu abdan kariman wa lam yaj'alni, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi mtumwa mkarimu, hakunijalia jabbaran anidan, mimi nikawa jabbari mwenye kuvunja na kuepuka na kuchupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hizi adab ni nyingi na bado tunaendelea nazo, lakini kwa sababu ya wakati wetu wa sala, naomba mnipe idhni na ruhusa tufunge sasa hivi, na tutaziendeleza inshallah baada ya kumaliza salatu at-tarawih. Mwenyezi Mungu atujalie siku zote ziwe za furaha ya Rabbal Alamin. Salamu alaykum.
Shukran Sheikh Othman Maalim, kipenzi cha watu, na mimi nakupenda zaidi.
Watukufu wa Islam, tutaanzia pale ambapo tulikomea kabla ya salatu al-isha, na min babi al-amana tukumbushe kwamba tulikuwa tunazizungumzia adab allati allamana iyaha sayyiduna Rasulullah, ili inapofika ile farhatul ula isije ikachafuliwa na shaitani, kwa sababu shaitani aliapa kwamba huku anakoletwa katika hii dunia atakuja kutupoteza. Kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wakati wa kula tupige bismillah. Jambo la pili tukasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza tule kwa mkono wa kulia. Na jambo la tatu tukasema miongoni mwa yale ambayo ametufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jilsatun mutawadhi'a inda al-akl, kikao cha kuonyesha kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu uliyedhalili mbele yake. Tukatoa moja katika hadithi zake alipoulizwa, ma hadhihi aljilsa ya Muhammad, qala inna Allaha ja'alani 'abdan shakiran wa lam yaj'alni jabbaran anida, Mwenyezi Mungu amenijalia mimi ni mja mwenye kushukuru, sio jabbar mwenye kupita mipaka. Na katika hadithi nyingine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, amma ana fala akulu muttakia. Hadith maruf, amma ana Fala akulu muttakia, ama mimi sili hali ya kwamba nimetegemea au nimeegemea au nimemili. Shurahul hadithi wanasema wa maana muttakia, maana ya muttakia an yaj'ala ihda shaqqaihi ma'il, ni kujalia upande wake mmoja umemili upande wa pili, kuegemea. Isije ukaonekana katika kula kwako unajifananisha na watu majabbar. Ndio maana ya kile kikao jilsatul mutawadhi'a athna al-akl, na tumekisifu kikao hiko kwamba ni sawa sawa na kile kikao cha atahiyat ambacho unaukalia mguu mmoja na mwingine unausimamisha. Nadhani imefahamika vizuri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, amma ana, ama mimi Muhammad, fala akulu muttakia, sili hali ya kwamba nimeegemea. Na maana ya kuegemea ni upande mmoja wako wakati wa chakula unakula huku umemili upande fulani. Na katika kikao hiki kuna hikma mbalimbali. Baadhi ya wanaozungumza katika shurahul hadithi wanasema kwa sababu unapomili tumbo linakuwa linajaa sana, au vile vile kuna baadhi ya mambo yanayotokezea yana madhara kwako kiafya, kwa sababu daima Rasulullah ni tabibul a'zam. Pamoja na yote, hiki ni kikao ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya shurahul hadith walikwenda kusema kwamba hii ni haswa kwa Mtume, kwamba yeye hali aliya kwamba ametegemea. Wapo walioitafsiri hii amma ana, hichi kitendo cha amma ana fala akul muttaki, ama mimi, wasema hii hadithi hii ni special kwa Mtume Muhammad, yeye kwamba hali ya kwamba ameegemea. Kuna wapo waliosema ni kwa wote, mpaka sisi tunatakiwa tukila tukae katika position nzuri, tusiwe tunakaa vikao kufananisha na watu ambao ni majabar katika hii dunia. Miongoni mwa sunan na adab za chakula, al-aklu mimma yalik, ni kula kile kilichokuwa mbele yako. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas anasimulia katika hadithi, anasema innal barakata yanzilu fi wasati at-ta'am fakulu min hafataihi wala taakulu min wasati at-ta'am. Mtume anasema wakati unakula chakula, baraka inashuka katikati ya chakula. Kwa hiyo unapokula chakula usianze kula chakula kile katikati ya sahani, kula pembeni pembeni, sababu ukiingiza mkono katikati ya chakula ni kana kwamba unazizuia zile baraka zinazomiminika athna at-ta'am. Kwa hiyo moja katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kula chakula kilichokuwa mbele yako, na hasa unapokuwa na wenzako mmealikwa, mmeivamia sahani mkaizunguka nyote, basi unatakiwa pale palipokuwa mbele yako ndo upeleke mkono wako. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosimulia Umar ibn Abi Salama, anasema kuntu ghulaman fi hijri nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa mtoto mdogo. Umar ibn Abi Salama anasema, unajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Ummu Salama, ndio. Kwa hiyo anasema kuntu ghulaman inda hijri nabii, yani kuntu rabiba baiti nubuwa, nililelewa mimi katika nyumba ya Mtume. Kama alilelewa katika nyumba ya Mtume, kuna malezi ya kiutume aliyopewa huyu kijana. Anasema kanat yadi tatishu, mkono wangu wakati wa chakula ulikuwa unaizunguka sahani. Tatishu as-sahfa, inazunguka, yani mkono unakwenda huku unakwenda kule, ukiona nyama kule unachukua kule, ukiona yai pembeni kule unakwenda unaizunguka ile sahani. Faqala li ya Rasulullah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah, mtaje Mwenyezi Mungu kabla ya kula, yale ya mwanzo. Wakul biyaminik, kisha ule kwa mkono wako wa kulia. Wakul mimma yalik, na kula pale palipokuwa mbele yako.
Ukiwa peke yako sasa, ukiona nyama iko kule unaweza ukaenda kule, lakini na wenzako ni kitu ambacho kinaleta tanafur baina ashabi alladhina yakuluna ma'ak. Na kuna mambo mengi yanakatazwa wakati unapokula na wenzako. Kuna tabia za Waislamu wengine hawana ustaarabu wa Kiislamu katika kula. Miongoni mwa mambo yanayokatazwa, mtu kuchukua chakula akala kwa kutia mkono mzima mdomoni, kisha akautoa mkono ule akarudisha tena katika sahani. Wakati unakula na wenzako, wenzako wengine wanaweza wakanyanyuka wakasema tumeshiba, kumbe bado wana njaa. Na tabia moja nyingine ambayo wengi tunayo wakati tunakula pamoja ni kuchukua tonge mtu akala, alafu nusu au katika lile tonge ambalo halikukamilika lote kwenda mdomoni, amelikata nusu akarudisha tena labda katika chombo ambacho anatumia na wenzake kama mchuzi. Hizi tabia zote hazitakiwi katika ustaarabu wa kula. Hata kama boflo umechukua umechocha katika mchuzi, basi kile kipande ulichopeleka kula chote, usitafune alafu karudisha tena katika chombo kile. Inaleta tanafur, watu kuona kinyano namna gani anafanya huyu. Au wakati wa kula wewe ukawa unavuta vuta makohozi, unatoa toa makamasi, unafanya fanya vituko vituko wakati wa kula. Hizi zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ustaarabu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dinul hadara, ni dini ya ustaarabu wa hali ya juu. Hakuna kitu isipokuwa Mtume ametufundisha. Ndio maana Qur'an inasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukubakisha kitu katika kitabu cha Qur'an, kimebainishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kikao kimezungumzwa na kula kilichokuwa mbele yako ni katika adabu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha. Miongoni mwa adabu, alla yuiba at-ta'am, mtu asitie aibu chakula. Usije ukaletewa chakula baadaye ukaanza kukisumbulia. Jamani, hii chapati si akipigwa nayo mtu atakufa. Unaizungumza ile chapati au unakizungumza kitumbua au mchele au ugali uliopikwa kwa kuutia aibu. Rasulullah haikuwa katika tabia zake hizo. Wanasema masahaba, maaba Rasulullahi ta'aman qat in ishtahahu akala wa in karihahu taraka. Bwana Mtume hakuwahi kutia aibu chakula katika maisha yake. Akikipenda atakula, akiona hajakipenda atakiacha. Alipoletewa kenge, Bwana Mtume aliacha. Khalid akauliza, haramun dhab ya Rasulullah? Akasema, inni la ajiduhu fi ardhi qaumi fa arani uafi, sijawahi kuona katika ardhi za kwetu mnyama huyu watu wangu wanakula, mimi najiona simtaki. Hakutia aibu, hakusema kitu chochote kingine. We miongoni mwa akhlaq na tabia za Muislamu, analetewa chakula anakula kama amekipenda, hajakipenda hakiumbui na kukitia aibu. Huu ni muhogo jamani, ni mti, ni mikoko hii ya mti. Hapana, kula kama umekipenda, acha kama umekiacha. Hiyo ndio katika hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 06730352.
88 na 0755 105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.